Kawaida tu. Na kusema hivi, bora sisi tumefungwa na watoto wa Kinondoni, lakini nyinyi tulivyowafunga mbele ya rais wetu, ujue inauma sana. Na afu ukiangalia mtoto mdogo Morrison, mtoto hatari, unaona inaumaje? Kwa sababu leo mnatuzomea kama tumejipaka mavi. Hii ni friend match, na mtu lazima uwe na rafiki yako, lazima mtume salamu. Umeona? Sasa ile tuliwafunga sisi, yani ile ni kali, kwa sababu mlituwekea nazili sisi hatutawafunga mpaka yani Mago anastaafu, lakini Mwenyezi Mungu akaleta shani yake. Na nyinyi mlisema Jumamosi ni ya kwenu, Jumapili ni ya kwenu, lakini Jumamosi ni ya wote, ni wa wote. Umeona? Kwa hiyo leo hii ni friend match, mkae mkijua. Umeona? Sasa hivi tunaelekea kwenye ligi, tunaianza Jumamosi na tunaelekea kwenda Mwanza. Hatuwezi tukaumiza watoto wetu kwa friend match. Umeona? Hicho ni kitu cha kawaida. Mbona Azam jana ka draw? Na wenyewe walivyofungwa na Wilson, kwani Wilson mtoto mkubwa ile mtoto wa miaka 25. Itakuwaje amlize mkubwa? Ushangai hapo. Msondo anakuambia ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Kwa hiyo Wilson kawatoa kamasi mbele ya rais wao, mbele ya kakangu Paul Makonda. Umeona? Wamelia sana na wengine wamekufa. Umeona? Hawakutegemea. Umeona? Walijua Yanga mbovu, Yanga mbovu ndo ile imewaumiza siku hiyo. Afadhali si friend mechi, lakini Simba na Yanga ndo ilikuwa muhimu sana na ilikuwa siku ya wanawake duniani. Wanawake ndo walikuwa wenyewe siku hiyo. Tuliwavalisha dela. Nani mjanja kati ya Simba na Yanga?